Anasema jipeni moyo, ulimwenguni mnayo dhiki. Anajua dhiki imo katika dunia, na Ibilisi shetani amekwisha kutupa duniani. Anajua atawasumbua. Kwa hiyo anawapa maneno ya tumaini, anawapa maneno ya kuwatia moyo ya kwamba kunayo dhiki katika dunia, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye ameushinda ulimwengu. Sasa kwa kuwa na sisi ni watoto wa Yesu, tumezaliwa pamoja na Kristo, na sisi lazima tuushinde ulimwenguni, pamoja na changamoto zilizomo, pamoja na mapito yaliyomo katika dunia. Tunapaswa kushinda kama Kristo Yesu alivyoshinda. Haijalishi yanaumiza moyo kwa kiasi gani, haijalishi unaona ni kwamba hamna mpenyo tena, huwezi ukapita, lakini hapo hapo Yesu anakutia moyo, neno linakutia moyo. Pamoja na dhiki hiyo, pamoja na tabu, unapaswa kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kushinda changamoto hiyo, hutakiwi kuacha. Sehemu nyingine maneno yanasema ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni hiyo dhiki inayopitia, ni hizo tabu za dunia, ni maneno unayosikia, ni kitu gani? Hakipo. Kwa sababu gani? Ndani ya Yesu Kristo kuna upendo wa ajabu. Ndio maana anasema kwamba ndani, anasema naye nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Anasema ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kile kipengele anaposema kwamba hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo kuna amani ambayo dunia haiwezi ikakupatia. Kwa Yesu kuna amani. Kuna wakati kwa namna ya nje unaweza kuonekana unapitia changamoto, mwili umedhoofika, umechoka, lakini ukiwa na Yesu ndani yako kuna amani ambayo duniani hawawezi wakaiona. Wanaona ni kweli kama umechoka, umepungua, mwili umechoka, lakini Mungu anapokutazama ndani, wewe ni jitu lenye nguvu, moyo wako umeshiba, maana una tumaini lipitalo tumaini zote za dunia. Ndio maana anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike, kuna vitu humo duniani, ziko changamoto na mapito, lakini jipeni moyo, jipeni moyo. Na mimi nimesimama leo kukutia moyo mtu wa Mungu, ya kwamba usikate tamaa. Hapo ulipo ni kwa muda kitambo tu. Hayo majira unayopitia huwa yadumu kwa muda mrefu, yanakujaga yanapita, yanakwendaga yanafika muda yanatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatatoka tu, yatapita. Hiyo ni dhiki ya muda kitambo. Yesu mwenyewe alipitia mengi zaidi. Yesu alipitia mengi, wewe hujafikia hata robo. Ndio maana anasema jipeni moyo, jipeni moyo. Hata kama wanakuona kweli umechoka, hata kama wanasema kwamba huyu kila ni wa kila siku kanisani na hakuna chochote anachopata, hatuoni badiliko lolote, ni vile tu hawakuoni ndani, lakini Mungu anayeona ndani anaona kitu kikubwa ndani yako. Tatizo la wanadamu, wao wanatazama kwa nje tu, wanatazama kwa nje, hawaoni ndani, hawamuoni mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesimama na mimi kukutia moyo mtu wa Mungu. Unapopita kwenye hizo changamoto, mtazame Bwana, mtumaini Mungu, endelea kumwamini Mungu. Yesu mwenyewe alipitia, na yeye mwenyewe alikuwa ni mwanadamu, na yeye ndio alishinda yote, akatufungulia njia ya kushinda. Kwa hiyo pamoja na changamoto, uwe na kumwamini Mungu tu ya kwamba utapita kwenye changamoto hizo na zitakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee tena kitabu cha Yohana 5 mstari wa 4.